Vatican imethibitisha marufuku iliyopo kwa waumini wa kanisa Katoliki kuwa wanachama wa muungano wa jamii ya siri ya Freemasons. Waraka mpya uliotiwa saini na Papa Francis umesema mafundisho ya Kikatoliki na wanachama wa Freemason hayawezi kutangamana au hayapatani. Barua hiyo iliyotolewa na ofisi ya mafundisho ya Vatican ilinukuu tamko lililotolewa miaka 40 iliyopita likisema kwamba Wakatoliki waliojiunga na chama cha Freemason hawaruhusiwi kushiriki katika Ekaristi Takatifu. Uamuzi huo wa hivi karibuni unaonekana kumjibu askofu kutoka Ufilipino ambaye alionyesha wasiwasi wake juu ya kuongezeka kwa idadi ya Wakatoliki katika dayosisi yake wanaojiunga na vyama vya Freemasons. Ofisi hiyo hiyo ilisema wiki iliyopita kwamba watu waliobadili jinsia wanaweza kubatizwa na kuwa mashahidi kwenye harusi za Wakatoliki. Barua hiyo kuhusu Freemasons ilinukuu tamko la mwaka 1983 lililotiwa saini na Papa Benedict wa 16, wakati huo mkuu wa mafundisho wa Vatican, likisema kwamba Wakatoliki katika vyama vya Kifreemason wako katika hali ya dhambi kubwa na huenda wasipate ushirika mtakatifu. Langu jina ni Karen Batude na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kama Global TV, lakini Twitter utatupata kama Global Habari.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.